Kutoka clinic and Adrian kachomwa sindano tatu. Kachomwa sindano tatu, so I don't know. Kwanza yani siku anayochoma chanjo ya kwanza kabisa ile ya siku 7, I feel the pain. Penyewe ilikuwa moja, lakini leo sindano tatu. Like seriously, ni mara ya pili kuchoma sindano tatu. Ya kwanza alichoma moja, ya pili mbili, ya tatu tatu, ya nne tatu. Na oh my God, I'm so sad. Baby, I love you. Anakunywa maziwa kila saa. So ngoja nionyeshe anabeba vikopo vingapi vya maziwa. You guys, you will laugh. Oh, can you see? Like, this is one. Cha pili, cha tatu. So vibobo vitatu vyote. I must kill milk for him kwa sababu I don't know, siku hizi halii sana kama alivyokuwa analia wakati yuko mdogo. Nilikuwa siwezi kwenda naye sehemu yoyote. Actually miezi yote miwili, actually alipofika hadi miezi miwili ndio alikuwa anasumbua sana, but mwezi wa tatu na huu anavyoenda wa nne, sio kwamba alikuwa anasumbua sana na ninaweza nikatoka naye kaenda naye sehemu yoyote. So alivyokuwa na miezi miwili mmoja, hata nikiwa naenda wapi siwezi kwenda naye. Actually tokea nimekuwa mama sijaona mabadiliko makubwa. Shikamoo. Poa. Tunaendelea vizuri. Kabebi kazima. Sorry guys, I'll be back. Shingapi?
13,000.
Ni nzuri. Ina pesa ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani linatosha.
Au tuchukue?
Ya kwako?
Mio, sijui. Mi nataka kama ile nilokuambia. Kwa wale wote wanaotaka nywele, we sell hair, honey. Ukitaka, oh sorry. Ukitaka mawig, mawivi, vibanio, anything, mention it. Tunaviuza. Nataka nishone wigi ama kibanio. Hiyo nywele mlioiona nataka nishone. Kuna mtu alini DM Instagram akaniambia kwamba yeye anataka kufungua channel ya YouTube na anataka kufanya YouTube. So aliniambia vitu vingi kwamba anaogopa kufanya YouTube kwa kuwa hajui Kiingereza. So nilijiuliza sana like hivi huyu mtu like for real for real. So akaniambia anaogopa kufanya YouTube kwa sababu hajui Kiingereza, na cha pili akawa anasema hayupo very confident. So mimi nikasema, akasema nimpe na tips za jinsi ya kuanza, nini cha kufanya, vitu vingi sana aliniuliza, vitu vingi sana aliniuliza. So mimi nikamwambia kwamba wewe kuanza YouTube ama kufanya YouTube ni kwanza uwe willingness kufanya au kuanza YouTube.
Na kuhusu lililokuwa concerned zaidi ni kuhusu ile hilo la kuto kujua Kiingereza. Mimi sidhani kama unaweza kama ni lazima ujue Kiingereza ndio uanze YouTube. It's not necessary. Na kama kweli kuna mtu eti anaogopa kufungua channel ya YouTube eti kisa hajui Kiingereza, cha kwanza naweza akasema huyo mtu ni mjinga, mjinga sana. Okay, labda sisi tumezoea kuangalia YouTubers wa nchi nyingine, so kwa kuwa wao wanaongea Kiingereza tushakuwa addicted, yaani tumeshazoea kwamba YouTube is all about English. Kwa hiyo mtu akianzisha channel yake ya YouTube akaongea Kiswahili anajiona kama "Ah, mimi mbona kama nakosea vile." So sio kila mtu lazima aongee Kiingereza jamani, eh? Kama unawaangaliaga watu wanaoongea Kiingereza, wao ni kwa interest zao na kwa jinsi wao wanavyopenda. Kwa hiyo wewe kuongea Kiswahili sio kwamba hujui ama sio kwamba hautakuwa ehe. Na kitu kingine aliniambia kwamba akiongea Kiswahili anaweza asipate viewers. So mi nahisi kwamba kupata viewers ama kukosa viewers sio kwa ajili ya lugha. Mbona kuna watu wanaongea Kifaransa, wanaongea Kireno, wanaongea Kiphilippines, kuna wengine wanaongea Kikorea. Tunawaona vloggers wengi tu na YouTubers wengi tu na wanapata viewers tena wengi wengi zaidi. So the reason is not English jamani, tatizo sio Kiingereza, eh? Tatizo ni wewe unapenda kufanya nini. Kiswahili wako watu wengi wanajua sana Kiswahili. Yaani kwanza actually nilimjibu vitu kama vitatu kwa sababu niliona hivi ni kitu gani hichi mtu anauliza kwamba eti aongee nini. Sasa hujui Kiingereza and then what? Haya, unataka kufanya YouTube, so why don't you talk kitu unachokielewa wewe? Na kama ukiamua kuchanganya changanya, hata ukiamua kuongea Kiruga cha kwenu ongea, utapata watu watakao kuangalia. Na oh, so kuongea Kiingereza sio kwamba kukosa viewers ama nini. So nahisi kwamba kila mtu afanye kile anachojisikia kufanya. Ukishakuwa mama bwana, lazima ujaze kila kitu. So Loyoven wana juisi nzuri sana, ni the best place to come